بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu أخلاق حملة القرآن الإمام الآجري رحمه الله تعالى، bado tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli alquran. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: ثم حذر المؤمنين أن يغفلوا عما فرض عليهم وما عهده إليهم. Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha sana waumini kutokamana na kughafilika na yale ambayo amewafaradhishia na kuwajibishia. Wama ahidahu ilayhim. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah, ay ma ahidahu ilayhim min alqiyam bit-ta'at allati shar'aha lahum. Kadhalika akawatahadharisha kutokamana na kughafilika na yale ambayo amewahusia katika kusimamisha taa na kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, alla yudayyi'uhu wa an yahfadhu mastar'ahum min hududihi ولا يكونوا كغيرهم ممن فسق عن أمره فعذبه بأنواع العذاب. Wasiwe ni wenye kupoteza kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika taa, na wadumu nacho na kukihifadhi kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea kukisimamia katika kusimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao na kuchunga mipaka aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiwe kama wengine ambao waliasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka nje ya taa yake. Fa'adhabahu bianwa'i al'adhab, akawaadhibu kwa aina mbalimbali za adhabu, wal'iyadhu billah. Faqala azza wa jalla: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. الفسق هو الخروج عن طاعة الله عز وجل. فسق ni mtu kutoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atukataza tusiwe kama wale waliomsahau Mola wao, Allah akawasahaulisha mpaka nafsi zao. Hao ni waovu waliotoka nje ya kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma a'lama almu'minina annahu la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawajuza waumini ya kuwa hawawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi.
Watu wa peponi hakika ndio waliofaulu. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا هو الفوز الحقيقي. Na huku ndiko kufaulu kwa uhakika kabisa. Kule kufaulu kikweli ni mtu kufaulu kwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi man dhafira bihi faqad faza haqqan wa sidqan. Kufaulu huku mtu akijishindia huyu kweli amefaulu, amefuzu. Kama qala ta'ala: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Mwenye kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamuogopa Allah na kumcha Allah, basi hao ndio waliofaulu, hao ndio wamepata ushindi. Leo ukiwasikia watu wazungumzia ushindi, utasikia ni ushindi wa mipira tu. Timu yetu imefuzu, timu yetu imefaulu, imeshinda. Ushindi wa aina gani? Ushindi ni mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio amejishindia. وقال تعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Yule anayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo ndio aliyefaulu. Wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, na haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe zinazowaghuri wengi katika watu. Wengi wameghurika na starehe za dunia. فقارئ القرآن وحامله عندما يسمع بالفوز يفكر في هذا الفوز العظيم ويرجو أن يكون من أهله ويجتهد للظفر به. قارئ القرآن aliibeba Qur'an anaposikia kufaulu, basi fikra yake haiendi isipokuwa katika kufaulu huku, kujishindia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atarajia kuwa katika watu wa peponi na kujitahidi ili ajishindie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالمؤمن العاقل إذا تلا القرآن استعرض القرآن فكان كالمرآة يرى بها ما حسن من فعله وما قبح منه. Mu'min mwenye akili anapoisoma Qur'an, Qur'ani huiweka kama mfano wa kioo kwake. Ay yanzuru fil Qur'ani mutaammilan wa mutadabbiran lihidayatihi wa a'malihi, aitizama Qur'ani akitaamali na kuizingatia ile miongozo iliyoko ndani yake na amal zilizohimizwa kuzifanya ndani ya kitabu cha Allah. فيصلح الخلل الذي عنده على ضوء ما في كتاب الله عز وجل, watengeneze ule upungufu alionao kwa mwanga wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وذلك مثل ما يقف الشخص أمام المرآة وينظر إلى مواطن النقص فيه. Na huu mfano wake ni kama mtu atizame kioo, atizama kile kioo na kujiangalia zile sehemu zilizokuwa na upungufu kwake. Fayaj'alu alqur'ana linafsihi kalmir'ah, fanya hii Qur'ani kwa nafsi yake ni kama kioo. Yanzuru fi hidayati alqur'ani wa dalalatihi, atizama ile miongozo iliyo katika Qur'an na mielekezo iliyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. ويقيس أعماله وأحواله عليها فيصلح النقص والخلل, kisha apime vitendo vyake na hali alizokuwa nazo azipime na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Ni wapi na yeye yuko wapi. Kwa hivyo atengeneze sasa ule upungufu aliyokuwa nao kwa kutumia kitabu cha Allah, akifanye ni kama kioo kwake yeye. Kwa hivyo amal ambayo aiona ni nzuri imeambatana na mafunzo ya Qur'an, aendelee kuifanya, na amal ambayo aiona ni mbovu, hailingani na miongozo ya Qur'an, bali Qur'an imekuja kukataza, akawa atajiepusha nayo. Nasema fakana kalmir'ati yara biha ma hasuna min fi'lihi wa ma qabuha minhu. Fama hasuna min fi'lihi yahmadu Allah alayhi an waffaqahu wa hadahu. Kile ambacho ni kizuri katika vitendo vyake, basi humhimidi Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amemwafikisha yeye kukifanya, amemuongoza yeye katika kukifanya. Wama qabuha min fi'lihi yatubu ila Allah ta'ala wayujahidu nafsahu ala islahiha, na kile kiovu katika vitendo vyake atubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupigana na nafsi yake katika kutengeneza, atengeneze yale ambayo yana upungufu, awe atayatengeneza. Kwa haya ni katika yale ambayo atakikana Muislamu awe anayo wakati anapokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fama hadharahu maulahu hadhirahu wama khawwafahu min iqabihi khafahu wama raghabahu fihi maulahu raghiba fihi warajahu. Kile ambacho Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala amemtahadharisha nacho, na yeye pia anatahadhari nacho, ajiweka mbali nacho. Na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkhofisha nacho katika adhabu na mateso, na yeye pia aogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kile ambacho Allah amempendezea akifanye na akamhimiza akipende, wama raghabahu fihi maulahu raghiba fihi warajahu, na yeye pia ana raghba nacho. Kwa hivyo iwe maisha yake yote yaenda kulingana anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake mlezi. Kila anachomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ajaribu kutekeleza namna alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimkhofisha ana hofu, aogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa katika sifa nzuri walizokuwa nao mitume wake, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Tizama alivyowasifu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, akiwaambia wale wanaowashirikisha pamoja na Allah, hao mnaowaomba wenyewe wao wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wao wenyewe muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nyinyi muabudu wao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanaofanya manasara kwa Isa alayhi salatu wassalam, na walivyofanya baadhi yao katika kuabudu malaika na wengine kuabudu watu wema. Hao watu wema mnaoaabudu, Allah subhanahu wa ta'ala sema yarjuna rahmatahu, wao wenyewe watarajia rehma za Allah, wayakhafuna adhaba, na waiogopa adhabu ya Allah. Na hapa ndio utaona kosa la masufi kusema kuwa wao wamwabudu Allah sio kwa kuwa waogopa adhabu ya Allah, wala kuwa wataka pepo, kwa sababu ibada hiyo ni ibada ya mfanyibiashara, waita hivyo, yani aabudu ili aingizwe peponi. Yeye asema mimi naabudu, niko tayari kutiwa motoni, siogopi moto, Lakini namwabudu Allah kwa sababu yeye astahiki kuabudiwa. Kwa mfano maneno kama hayo, pamoja na kuwa wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba maiti, wengi wao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa madai yao kuwa hawaogopi. La, hii si sifa ya watu wema. Sifa katika sifa za watu wema, wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja adhabu zake ili kuwahofisha watu, kuwatia watu hofu wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hofu ni katika aina ya nini? Ya ibada. Fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ametukhofisha na adhabu yake. Kwa mtu ni muongo akisema kuwa haiogopi adhabu ya Allah. Adhabu ya Allah yaumiza shekh. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza kwa maneno makali katika kitabu chake. Yote hii kwa sababu ya kutukhofisha. Na pepo ya Allah ni starehe ambayo haina mwisho wake, ni starehe. Sasa ukiniambia kuwa mimi sifanyi ibada kwa sababu nataka pepo, nataka nini sasa? Kwa nini waabudu? Ibada hiyo umeitoa wapi ya kusema kuwa mimi namwabudu Allah, sina haja na pepo ya Allah? La, Allah amekutajia pepo yake na sifa zake nzuri ili akupendezee wewe katika kufanya amali njema, akuingiza katika pepo yake. Na amekutajia moto na adhabu kali alizoadhibu nazo umma wengi waliopita hapa duniani kabla ya akhira. Kwa nini? Kwa sababu ya kukuhofisha wewe umuogope Allah subhanahu wa ta'ala na uiogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi ndivyo anavyokuwa sahibu al-Qur'an. Faman kanat hadhihi sifatuhu au ma qaraba hadhihi sifa faqad talahu haqqa tilawatihi wa ra'ahu haqqa ri'ayatihi. Na nani ambaye amefika daraja hii? Wallahu almusta'an. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.